Hii ni sehemu maalum ya kuhifadhi turathi za kale katika kumbukumbu ya Fort Jesus Mombasa. Hapa pamehifadhiwa turathi nyingi za mambo kale kama vile vigango na nyaraka za kale za hadi karne ya 18. Katika kituo hiki tunakutana na Aisha Ali wakiendelea na shughuli ya kuhifadhi nyaraka na vitabu ambavyo vimepatikana katika sehemu mbalimbali ya Kenya. Hii ni mojawapo ya sera za shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu sayansi, elimu na tamaduni, UNESCO. Aisha Ali, afisa wa masuala ya uhifadhi wa mambo kale, anasema hatua hii inahifadhi mambo muhimu yaliyofanyika maisha ya kale.
Tunazo manuscripts, makaratasi, vitabu na vijitabu aina nyingi kutoka Qurani, kutoka mabuku ya sheria ya Kiislamu mpaka mambo ya kasida na vitu za falaki, makaratasi ya falaki, makaratasi ya nahu, yani lugha za Kiarabu. Ili mradi tumeshahifadhi vitu vingi hapa.
Hatua hiyo imechochea vyuo vya utafiti Ulaya kuanzisha mradi wa Imprint kuelewa historia, dini na utamaduni wa sanaa iliyotumika kuandika nyaraka za kale na kisha kuzihifadhi kwa mfumo wa kidijitali. Wasomi kutoka chuo kikuu cha Bergen, Norway, wanazuru pwani ya Afrika Mashariki kukusanya nyaraka hizo, kuelewa mfumo uliotumiwa na kuchora kisha zihifadhiwe. Profesa Kirsti Larsen anasema wamezuru Zanzibar, Lamu na Mombasa ili kuchunguza nyaraka mbalimbali na jinsi ya kuhakikisha zinahifadhiwa.
Tunaenda sehemu mbalimbali shambani kuongea na mashehe na watu wataalam ambaye wanakaa kwenye shamba mbalimbali, kwa sababu wengi katika wale wanakuwa na maktaba yao ya muhimu, lakini wale hawana manake nafasi ya kuweka au kuweka au kupanga ile maandisho yao ili aikae sawa. La vile vile ndo muhimu sa kazi hii ni kwa sababu wakati wanatukaribisha kutazama na kuangalia na kusoma vile vitabu vyao, sisi tuna stajabu siku moja kwa sababu wanao ile vitabu ya maandisho ya ajabu.
Ni swala ambalo limemvutia Ahmed Sheikh, msanii wa herufi za Kiarabu. Kwa kipindi sasa amekuwa mchoraji wa herufi mbalimbali za Kiarabu kutokana na nyaraka alizoweza kuzisoma. Amesifika sana kwa kuchora mapambo ya nyumba kwa herufi hizi, huku vijana na watalii wakifika kujifunza sanaa hii. Huu ndio mfumo Ahmed anatumia kuhakikisha sanaa hii inasalia pamoja na kujijengea ajira.
Mimi mwenyewe binafsi niko na karatasi hizi za A4 na zitransform na zibadilisha kuzifanya kama za zamani, na nitawaonyesha pia. Sasa hizo karatasi kufanya za zamani ndo naandika Qur'an, yani hata nimejaribu kuandika mashairi pia, mashairi ya zamani kwenye karatasi, kama utaona kama pachet ya ngozi hivi, lakini sasa nahuisha mambo ya zamani, watu kizazi chetu wajue hii ndio karatasi ilikuwa ikitumika na ilikuwa haina bahasha, ilikuwa ina scroll ikifungua uzi, akipewa message akapeleka huku, hasa wafalme walikuwa wakitumia na viongozi wa zamani. Kwa hivyo ni idea mzuri hii, lakini wasifanye kuishia mahali fulani tu, tujaribu hata kuwafundisha watoto skuli, tuweke kitengo hata kama ni club.
Sanaa hii ya maandishi imekuwepo tangu jadi na hivi sasa imeanza kuhifadhiwa kidijitali, japo wahusika wanasisitiza kwamba ifunzwe kwa njia ya mikono ili kukuza vipaji. Salma Mohamed, VOA Mombasa.